Bonjour et bienvenue dans la grande interview. Notre invité aujourd'hui est le président du Burkina Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Votre Excellence, bonjour et merci beaucoup d'avoir accepté.
Kuna hii hapa interview ambayo rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore amefanya kule nchini Urusi. Ni interview ndefu ambayo of course wamefanya kwa Kifaransa. Naamini kwamba kuna baadhi ya watu wamekwisha itazama, lakini pia wengine wanatamani sasa wasikie walau kile ambacho kilizungumzwa katika mahojiano hayo. Sasa ninaitafsiri kama ambavyo iliendeshwa. Sasa mtangazaji alianza kwa kumkaribisha Kapteni Ibrahim Traore, akamwambia kwamba ni heshima kubwa kuwa naye pale studio, na akamuuliza, jana ulihudhuria gwaride la tarehe 9 Mei, maoni yako ni yapi? Na hii ilikuwa ni interview ambayo ilifanyika siku moja baada ya ile Victory Day. Akasema tuko hapa nchini Urusi kusherehekea miaka 80 ya ushindi dhidi ya ujamaa wa Kinazi, na kama ulivyosema jana, tulihudhuria hafla, gwaride na tukio la kuweka maua kwenye hekalu la jua. Nafikiri hilo lilikuwa la ishara kubwa sana. Tumejifunza mengi katika ziara hii. Haikuwa tu sherehe, bali yalikuwa ni maadhimisho ya ushindi wa dunia mpya. Hilo kwangu lina maana kubwa sana, lakini maoni yako ni yapi kuhusu? Sasa akaulizwa tena, lakini maoni yako ni yapi kuhusu ubora wa gwaride? Akasema, kama nilivyosema, lilikuwa kamilifu, kamilifu kabisa, na limetufundisha mambo mengi. Tulipoona gwaride, tuliona pia magari ya kivita yaliyoshinda vita kama T-34 na hata vifaa vya kisasa. Inaonyesha maendeleo ya kiteknolojia ya jeshi la Urusi, na pia linatupa msukumo wa kujituma ili nasi tuweze kujenga kwa njia hiyo hiyo. Swali likafuata, je, kulikuwa na vitu vilivyokushangaza kwa mfano? Akajibu, daima huwa tunashangazwa tunapoona maendeleo ya teknolojia, na hivi karibuni nafikiri kuna silaha mpya iliyojitokeza katika jeshi la Urusi inaitwa Oreshnik, ambayo tuliweza kuiona ikipita, na naamini hiyo ni ya maana sana. Akaulizwa, na umuhimu wa uwepo wako kama kiongozi wa nchi ya Afrika ni upi? Kwa sababu tunajua kuwa Afrika walichangia katika ushindi wa mataifa washirika kwenye vita vikuu vya pili vya dunia, si ndio? Akasema, bila shaka, kama nilivyosema, Afrika pamoja na askari wa Umoja wa Kisovieti walichangia sana katika kuikomboa dunia kutoka katika unazi, na kama dunia isingekombolewa hatujui ingekuwaje leo. Kutokana na matukio haya, niliona kwamba Urusi ilipoteza wanajeshi milioni 1 walipokuwa wakipigana barani Ulaya. Afrika pia ilitoa mchango. Mababu zetu walipigana sana kwenye ardhi ya Ulaya, hasa katika maeneo ya Ufaransa, Ubelgiji na Italia, ili kuikomboa dunia kutoka kwenye unazi. Hii ni historia ya pamoja tunaoshiriki sote. Swali, na mkutano wako na rais wa Urusi uliendaje? Akajibu, kwa sasa tumefanya vikao vifupi na muda si mrefu tutakuwa na mazungumzo marefu. Hali ni nzuri sana na mazungumzo ni ya heshima, ya kirafiki na ya kindugu. Hicho ndicho tunachotafuta katika ushirikiano mpya wa kidunia. Swali, lakini unaielezeaje hali ya sasa mahusiano ya pande mbili? Akajibu, mahusiano ni mazuri sana. Naweza kusema kuwa kwa takriban miaka miwili sasa uhusiano umeanza kwa mafanikio makubwa. Tunaendelea kuimarisha maeneo salama na ulinzi, lakini pia elimu na baadaye biashara. Kwa hiyo tumeongeza juhudi katika maeneo mbalimbali ili tuweze kubadilishana mengi, kushirikiana uzoefu, kwa sababu bado tuna mengi ya kujifunza kuhusu elimu ya Urusi, hasa katika nyanja za sayansi. Hasa katika sayansi, lakini ni maeneo gani hasa? Swali. Ndio, kuna maeneo mengi ya kisayansi, iwe ni hisabati, fizikia au kemia. Hayo ni maeneo yanayotuvutia sana, si tu kwa ajili ya kuendeleza sekta ya viwanda vya kijeshi, bali pia kwa maendeleo ya kibiashara na uchumi wa nchi yetu. Hivyo hayo ni maeneo ambayo tutaangalia kwa kina ili tuweze kujijenga vyema. Akaulizwa, je, unadhani kuna uhitaji wa elimu ya Kirusi nchini Burkina Faso? Akajibu, bila shaka, tayari kuna wanafunzi wengi wa Burkina Faso walioko hapa Urusi kwenye vyuo vikuu. Nilikutana na baadhi yao leo asubuhi na niliuliza kama inawezekana kuongeza idadi yao, iwe kwa ufadhili wa Kirusi au hata kwa serikali ya Burkina Faso kulipia masomo yao. Lakini lengo letu ni kuanzisha vyuo kama hivyo pia nyumbani Burkina Faso. Akaendelea, na kwa kuwa tayari kuna shule ya Kirusi nchini, hiyo itatusaidia kwenda kasi zaidi kwa njia hiyo. Swali, umetukumbusha leo ulitembelea chuo kikuu cha Urusi, ziara hiyo ilikuwa vipi?
Akajibu, ilikuwa nzuri sana, nilifanya mazungumzo yenye tija na waziri wa elimu wa Urusi, wakuu wa vyuo vikuu na wanafunzi, hasa wale wa taasisi ya IAS wanaosomea hapa. Tulibadilishana mawazo mengi na tulizungumza sana kwa mtazamo wa kisayansi. Haya, akaulizwa, tugeukie uchumi kwa sasa. Kiasi cha biashara kimeongezeka mara 10 ndani ya mwaka mmoja, lakini upande mwingine takwimu hizi hazilingani na kasi ya mazungumzo ya kisiasa. Unaelezeaje hali hii ya kinyume na hasa unawezaje kuongeza mahusiano haya ya kiuchumi? Akajibu, kama nilivyosema, huu ni uhusiano mpya unaoanza. Unajua kwamba na Urusi, kwa nini mpya? Ndio unafufuliwa upya, kwa sababu tangu miaka baada ya kifo cha Thomas Sankara uhusiano na Urusi ulikuwa duni sana, na sasa tunajaribu kufufua uhusiano huu. Ubalozi umeanzishwa na biashara imewekwa kama kiini cha ushirikiano huu. Kuna bidhaa kadhaa kutoka Burkina Faso ambazo awali zilikuwa zinapitishwa na baadhi ya nchi za Ulaya kabla ya kuuzwa Urusi. Siku hizi bidhaa hizo zinauzwa moja kwa moja kupitia wafanyabiashara wa Burkina na Urusi. Nikitolea mfano maembe. Hapo awali maembe yalikuwa yanapitishwa Ulaya ili yaingie Urusi, lakini kwa sasa biashara hiyo inafanyika moja kwa moja. Kuna pia pamba na bidhaa nyingine nyingi kama ufuta na mazao mengine mengi ya kilimo ambayo tunaweza kuyauza moja kwa moja kwa Urusi. Hivyo basi, bila hata kuanza upya, biashara hiyo inaweza kuwa kubwa ya kukua zaidi. Akaulizwa, ni kweli kabisa, kwa hakika utabiri wa uchumi unaonyesha ukuaji wa asilimia 5.6 mwaka 2025. Je, ni sekta zipi kuu zinazochangia ukuaji huu? Akajibu, mpaka sasa Burkina Faso imekuwa ikitegemea bidhaa moja kuu ya kuuza nje, lakini sasa tumelianzisha gurudumu la kilimo kwa kujitegemea na pia kwa ajili ya kuuza nje. Kama unakumbuka, mwaka jana tulianzisha operesheni ya kilimo pamoja na mpango wa kuisupport. Lengo ni kuongeza kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa kilimo kwa ajili ya kujitosheleza chakula na pia kuuza bidhaa zenye faida nje ya nchi. Na hayo yote lazima yaweze kuunga mkono ukuaji huo, na tunatarajia kuvuka kwa mbali hata hizo takwimu zilizotabiriwa. Swali, lakini mageuzi haya yanatekelezwaje kwa vitendo? Akajibu, kuna mambo mengi, haya ni mageuzi magumu, lazima tukubali, kwa sababu kuna mfumo uliokuwa umejengwa kwa muda mrefu, lakini si jambo lisilowezekana. Tayari ukiangalia uzalishaji wetu wa nafaka, tuliona ukuaji mkubwa mwaka 2024 na mwaka 2025 tunatarajia kufanya vizuri zaidi. Haya ni mageuzi yenye ujasiri mkubwa. Mimi mwenyewe bado nafanya kazi kwenye sekta ya kilimo. Tumeamua kupitia mpango wa operesheni ya kilimo kulima mashamba ya wakulima wetu bila malipo. Tulifanya hivyo mwaka jana na mwaka huu tena. Mungu akijalia, tumenunua matrekta mengi ambayo tutapeleka kwenye vitengo maalumu vya kilimo vilivyoboreshwa katika wilaya mbalimbali ili kuongeza eneo la mashamba linalolimwa. Tunazingatia sana usimamizi wa maji kupitia taasisi tuliyoanzisha maalum kwa ajili hiyo, ili tuweze kuzalisha mara 2 au 3 kwa mwaka. Maana tukitegemea mvua pekee itakuwa ngumu. Kisha tunayo sekta madini ambayo tunaendelea kuikuza ili nchi iweze kuchimba rasilimali zake yenyewe. Tayari tumeanza kununua migodi, kuna leseni nyingi tayari ambazo tunaziendeleza. Wahandisi wetu wanaweza kutengeneza mashine zinazohitajika ili kuchimba madini yetu sisi wenyewe. Hivyo tukitumia vizuri sekta hizi mbili, kilimo na madini, na tukazikamilisha kwa viwanda vya ndani, yaani kubadilisha mazao yetu kuwa bidhaa hapa hapa badala ya kuuza malighafi, basi tutafikia ukuaji mkubwa sana wa kiuchumi. Mageuzi haya yako njiani katika kilimo, viwanda na sekta nyingine nyingi. Akaulizwa swali, je, unadhani Urusi inaweza kutoa msaada wake katika utekelezaji wa mageuzi haya? Akajibu, bila shaka, bila shaka, msaada wake ni mkubwa. Mafunzo ya kiufundi na ya kitaalamu pekee tayari ni jambo zuri sana. Tukiwekeza katika viwanda, tunahitaji watu wa kuyaendesha, kuyatunza na kuyafanya yafanye kazi. Na Urusi inatusaidia sana katika eneo hili. Ndio maana nilisema tuna ushirikiano mzuri sana na Wizara ya Elimu ya Urusi. Wao watatuwezesha kufundisha mafundi, wahandisi ambao wataweza kusimamia yote tunayoyafanya na hata kuunda viwanda vyetu sisi wenyewe. Hili ni jambo muhimu sana kwetu. Na kuhusu biashara, kama nilivyosema, mambo yanaenda vizuri sana na Urusi. Hakuna sababu ya kutoshirikiana kwa undani zaidi. Akaulizwa sasa swali hili, tugeukie usalama sasa. Hali ya usalama nchini mwako ikoje kwa sasa na katika ukanda kwa ujumla?
Akasema ndio, kama unavyojua hali ya usalama kwa upande wetu tunajitahidi kusonga mbele kwenye uwanja wa mapambano. Hilo ndilo jambo la kwanza. Nafikiri kuna sababu nyingi zinazochangia. Katika uwanja wa vita kuna maendeleo. Tukitazama mwaka 2023 tuliweza kurejesha maeneo mengi na kuyatuliza. Hata hivyo, adui naye anazidi kujiimarisha. Kuna wapiganaji wengi wa kigeni wanaojiunga na makundi ya kigaidi. Akaulizwa, unaweza kufafanua unamaanisha nini? Akasema ndio, magaidi wanasaidiwa na wapiganaji wengi kutoka nchi mbalimbali ambao sio raia wa Burkina Faso. Kuna pia wakufunzi wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali kuwafundisha mbinu nyingi. Akaulizwa, lakini maslahi yao nini sasa? Akasema hili si ugaidi tu, ubeberu. Lengo lao ni kutuweka kwenye vita ya daima ili tusiendelee wala tusifanye tafiti zetu. Wanavutiwa kuwaleta wataalamu katika maeneo ya migodi ili kupandikiza mabomu na vifaa vya kulipuka. Leo hii magaidi wanatumia drone kupigana. Hii inaonyesha ni wataalamu kutoka baadhi ya nchi ambao wanakuja kuwafundisha matumizi haya yote. Yote haya ni kwa lengo la kuendelea kutuweka kwenye hali ya kutokuwa na usalama, lakini sisi tunachukua hatua, tunajirekebisha kulingana na mbinu zao na tutapigana hadi tutakapolikomboa eneo lote la Sahel. Kaulizwa, je, kuna nchi maalum zinazofadhili wapiganaji hawa? Akajibu, nchi zote za kibeberu zinawafadhili. Zipo nyingi, hatuwezi kuzitaja moja baada ya nyingine, baadhi hata zimejificha, huwezi hata kuwazia, lakini zipo. Zipo pia zinazotamka waziwazi. Namaanisha kashfa hivi karibuni kuhusu msaada wa ugaidi nchini Mali. Maoni yako ni yapi kuhusu yaliyotokea Mali? Akajibu, ndio, ni jambo la kusikitisha kwamba walitamka hadharani kuwa wanaunga mkono magaidi. Tumeona pia teknolojia kadhaa ambazo magaidi wamezitumia zinatoka kwao. Ni jambo la kusikitisha, la kusikitisha sana. Lakini bado hatujakata tamaa, tumechukua hatua za mabadiliko, tutajirekebisha, tutapambana na hatutashindwa. Hilo ndilo jambo la muhimu zaidi kwetu. Kaulizwa, ushirikiano wa kibinadamu kati ya Burkina Faso na Urusi unaendeleaje? Akajibu, unaendelea vizuri sana, kuna mashirikiano mengi katika masuala mbalimbali. Nikichukua mfano wa afya, kwa sababu tuna watu waliopoteza makazi wanaoendelea kuwepo, na tukisema wamepoteza makazi, mara nyingi kunakuwa na changamoto kubwa za kiafya. Nafikiri huduma za afya zinashirikiana vizuri kusaidia huduma za kibinadamu kuweza kusonga mbele. Kama ulivyoshuhudia mwaka 2023, Urusi ilitoa msaada wa ngano kwa Burkina Faso. Ngano hiyo ilikuwa mahususi kwa ajili ya watu waliopoteza makazi. Lakini tulitoa ahadi kwa Rais Putin kwamba hatutaki tena kusaidiwa kwa ngano kwa sababu tunakwenda kuzalisha ngano yetu wenyewe. Na nashikilia ahadi hiyo kwa sababu tayari tumeanza kuzalisha ngano kwa wingi kuendeleza uwezo wetu wa kuziba pengo la utegemezi. Akaulizwa, kwa kuzingatia mvutano wa kisiasa duniani kwa sasa, hasa vita vya kieneo kati ya Marekani na China, Burkina Faso inajiandaaje kiuchumi na kidiplomasia? Akajibu, dunia hii iko katika mabadiliko ya daima. Wakati mwingine mambo tunayaona ni ya ukichaa kabisa. Tunapaswa kuwa macho na kuweza kujibadilisha wakati wowote. Hili ni jambo muhimu sana kwa sababu tunafuatilia taarifa za kimataifa. Kuna vita vya kiuchumi kila mahali, lakini kwa sasa tunafanya biashara na China bila matatizo. Tunanunua vitu vingi kutoka China na Wachina nao wananunua bidhaa nyingi kutoka kwetu. Kuna makampuni ya Kichina yanayowekeza nchini kwetu licha ya watu fulani kujaribu kuyazuia kuja Burkina Faso. Hali ni sawa na Urusi pia leo hii. Kwa hiyo nchi zote zinazopigania uhuru wao wa kiuchumi, sisi tunajaribu kushirikiana nazo kwa karibu zaidi. Kwa sababu huu ni ukandamizaji wa kibeberu, kuna mahali ambapo waliokandamizwa wanashikamana ili kupambana na utawala huo. Hivyo sisi tunajirekebisha kulingana na mazingira haya sasa. Swali: Mheshimiwa Rais, maoni yako ni yapi kuhusu kuzorota kwa uhusiano kati ya Burkina Faso na Algeria? Akajibu, umefuatilia matukio haya na nafikiri kila mtu sasa anaelewa hali ilivyo. Tunajutia sana tukio lililotokea mpakani mwa Algeria kuhusu drone walioipiga. Hili lazima liseme wazi, halikuwa kitendo cha kirafiki. Sisi hatuna kifaa cha kuruka kama hicho. Kila mtu anajua taratibu, hakuna sababu ya kuingiwa na hofu kama ndege inapita kwenye anga yetu. Hata kama itaingia katika nchi nyingine, tunaweza kuitambua. Kuna rada zinazoweza kubaini ndege hiyo na kujua inatoka nchi gani. Kuna uhusiano wa kidiplomasia kwa ajili hiyo, tunawasiliana na ubalozi, tuna uhusiano wa kijeshi na diplomasia, tunawasiliana nao na wanaweza kuthibitisha kama ni ndege yao au la, na kama ipo kwenye eneo lao.
Labda ndege hiyo ilikuwa inahitaji msaada au imepoteza mwelekeo wake, maana ndege ikiwa angani inaweza kukumbwa na hali mbaya ya hewa na kulazimika kujificha nyuma ya mawingu. Pili, hutokea mara nyingi katika nchi zetu. Hivyo kifaa kinaingia, tunawauliza, wanajibu kuwa kulikuwa na mawingu mengi au labda kulikuwa na jambo la kimazingira lililosababisha ndege hiyo kupita huko. Inaweza pia kuwa ni tatizo la kiufundi na wanaomba msaada wa kuongozwa kutua. Kwa hiyo kuna sababu nyingi zinazosababisha ndege kujikuta katika anga isiyo ya kwake. Sisi hatupigi risasi ndege kiholela. Tukio kama hilo liliwahi kutokea kwetu. Tuliwahi kuona ndege ya Kimarekani ikiingia kwenye anga yetu ikifanya upelelezi. Hatukuipiga risasi, tulihakikisha tunawasiliana na ubalozi wa Marekani ambao walithibitisha kuwa ilikuwa yao na kisha wakaiondoa kwenye anga letu. Hivyo basi hatupasi kushusha kifaa cha anga bila sababu. Ni kitendo kisicho cha kirafiki na cha kusikitisha. Akaulizwa, lakini kama nimekuelewa vizuri, bado haufungi milango ya mazungumzo? Akajibu, hapana, viongozi lazima waelewe kwamba hatuna chaguo jingine isipokuwa kushikamana dhidi ya ugaidi huu wa kutengenezwa. Ni jambo tata sana. Burkina Faso pia ilikumbwa na hali kama hiyo huko Mali mwaka 2012. Serikali wakati huo ilikuwa na uhusiano mzuri na magaidi hao, wengine hata waliishi hapa Ouagadougou. Hivyo ndivyo hali halisi. Lakini sasa kinachotokea ni kwamba wamegeuka dhidi yetu, hawako huru, wamekuwa wakidhibitiwa na mataifa ya kibeberu, wanapewa maagizo. Ni wahalifu, lazima tushikamane sote ili kuwakabili. Hakuna majadiliano yanawezekana na watu hawa. Kaulizwa, tuzungumze kuhusu umoja huu au tuseme mchakato wa kuunganishwa unaoendelea ndani ya AES, Muungano wa Mataifa Sahel, umefikia wapi sasa? Akajibu, unaenda vizuri na unaendelea kukua. Tuko katika hatua ya ushirikisho, yani confederation. Kama nilivyosema, kuna mambo mengi yanayopaswa kuwekwa sawa na hatupasi kukimbilia mambo bila kuyaweka vizuri. Hivyo tunaenda hatua kwa hatua. Kuna miundo mingi ya kuweka, kuna tofauti nyingi kati ya nchi hizi tatu ambazo zinapaswa kulinganishwa, kwa sababu unajua kwamba kwa upande wa uchumi hatuko katika kiwango kimoja, na hata kwa upande wa kijeshi kuna tofauti nyingi. Tutapaswa kujaribu kuleta usawa, na hivyo tunahitaji kuunda taasisi nyingi, mikutano mingi. Harakati za watu huru pia zinahitaji vigezo mbalimbali kuwekwa pamoja. Huenda umeona kwamba tumefanya kazi kubwa kupata hati moja usafiri yenye usalama kwa kusafiri. Hivyo huu ni mchakato unaoendelea na unaenda vizuri sana. Akaulizwa, nilikuwa na swali kuhusu upande wa uchumi. Je, swala la kuunda sarafu ya pamoja ndani ya AES bado lipo? Akajibu, ndio, bado lipo hai kabisa. Mchakato unaendelea. Kuna mambo mengi yanayopaswa kufanyika kabla ya kufanikisha hilo, lakini swala hilo liko hai. Tukizungumza kuhusu uhuru wa kweli, sovereignty, tunahitaji sarafu yetu, ni jambo la lazima. Akauliza, tunaweza kutarajia AES kupanuka? Akasema ndio, siku zijazo, lakini kwa sasa kama nilivyosema, tunapaswa kuoanisha mambo mengi kati yetu kwanza na kuweka misingi imara, kwa sababu kutakuwa na mikataba mingi ya ziada inayohitajika ili kuoanisha sera zetu, iwe za kidiplomasia au za kiuchumi, lakini sera hizo ziwe zimeoanishwa kabla ya kuwaruhusu wengine kujiunga. Akaulizwa swali, lakini je, kuna nchi ambazo tayari zimeonyesha nia kujiunga na muundo wenu? Akajibu, ndio, zipo nchi zenye nia, zinaweza kuwa na nia. Kwa sasa rais wa shirikisho ni rais wa Mali, yeye ndiye anayeweza kutoa kauli rasmi kuhusu hilo, lakini ukweli ni kwamba kuna nchi ambazo zinaonyesha nia. Akauliza swali, unaelezeaje kuporomoka kwa ushawishi wa Ufaransa katika ukanda huu, si tu Sahel bali hata Afrika Magharibi kwa ujumla? Akajibu, nafikiri ni wao wenyewe waliochangia kuporomoka kwa ushawishi wao, kwa sababu wanayo dhana ya kibabaishaji kuhusu uhusiano wetu. Ukiangalia kila ushauri, kila hatua mpya, wao husema ni Urusi inayotuvutia. Kila kitu kikitokea wanasema tumeathiriwa na Urusi. Kwa nini unakuwa vipofu kiasi hicho? Kwao Mwafrika hawezi kuendeleza kitu. Kwao Mwafrika hawezi kubuni, hawezi kuanzisha wazo, hawezi kuwa na ubunifu. Hilo ndilo tunalolipigania. Na kadri wanavyoendelea kutuona kama watu wa daraja la chini, wasioweza kufikiri, wasioweza kubuni wala kuanzisha, basi hatuwezi kuwa marafiki. Nyakati zimebadilika. Hili linatokana na mtazamo wao juu ya watu weusi. Wanapaswa kuacha hilo, kwa sababu wanapotuona namna hiyo ni sawa na kuwaona watu weusi kama si binadamu kamili, na hilo ni la hatari sana. Wanapaswa kubadili lugha yao. Akauliza swali, unaona mtazamo huo kwa namna gani? Akasema, tazama hotuba zao. Hata rais wa Ufaransa anasema vijana wa Kiafrika wameathiriwa na Urusi. Vyombo vya habari vya magharibi mara kwa mara unasikia wakisambaza uongo. Angalia IAS, mfano wa taasisi inayojengwa. Hawawezi kuamka asubuhi na kulala jioni bila kutaja Burkina au AES.
Haiwezekani kwao. Kila wakati wanajaribu kutuma habari za kugawa na kuwachanganya vijana, lakini haitafanya kazi tena. Nadhani watu sasa wameamka, wamefunguka, na nyinyi nyote pia mmekuwa wahanga wa hawa watu wa mawasiliano yao ya propaganda. Wanachokisema kuhusu Urusi ni mengine, sisi tunakijua. Hadi leo hii bado kuna vijana wa Kiafrika wanaoamini kuwa vita kuu ya pili ya dunia haikutokea. Nilimsikia mtu mmoja akisema kwamba mwishoni mwa vita, ukiuliza Ulaya ni nani alishinda, watu wangesema Urusi. Lakini leo hii ukiuliza Ulaya ni nani alishinda vita, wanasema ni Magharibi. Kupitia mawasiliano yao wameweza kugeuza historia na wameitumia historia ya Afrika kuwadanganya watu. Vijana wa Kiafrika hawajui hata mchango wa Afrika, wengine hawajui hata historia ya bara lao, wengine hawajui hata kwamba mababu zetu walipigana pia na walipelekwa mstari wa mbele kama nyama ya mizinga, na waliporudi waliuawa kama wanyama. Je, watu wanajua kuwa wakati Ufaransa ilifanya jaribio lake la kwanza la bomu la nyuklia, askari weusi waliwekwa pembeni kwenye miale ya mionzi ili kuona itakavyowadhuru? Tuachane na maficho ya kihistoria. Kila kitu walichotumia dhidi ya Afrika ni cha kutisha. Hivyo basi, haya yote yanapaswa kufikishwa kwa vijana wa Kiafrika ili waelewe, kwa sababu bado kuna wengi ambao wamelala, wanaoendelea kutumikia mitazamo ya mabeberu. Wanasema na kusambaza haya labda kwa sababu wanapewa kitu, sijui. Lakini Waafrika lazima waelewe historia yao na kuwa na utambuzi. Hilo pia ni sehemu ya mapambano yetu. Akaulizwa tena, kwa mtazamo wako, vyombo vya habari vina jukumu gani katika mapambano haya? Vyombo vya habari huru. Akasema, nchini mwetu unamaanisha? Vyombo vya habari vinapaswa kushiriki kwa kiasi kikubwa kutusaidia, lakini unaona kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo ni vya kibeberu. Vipo tu pale ambapo vyombo vya habari vya Ulaya vinasema. Kuna vyombo vingi sana nchini mwetu vinavyopambana na serikali kwa njia ile ile ya vyombo vya magharibi. Wanasambaza upuuzi ule ule. Ni aibu. Kama Waafrika wanatenda hivyo ni aibu. Nadhani hata wao wanapaswa kuaibika kujitazama usoni jioni. Kama unalipwa kusema uongo kuhusu watu weusi, hilo ni jambo zito sana. Kwa hiyo tunahamasisha uelewa nchini Burkina Faso. Kama unavyoona kwa sasa vyombo vingi vya habari vinaunga mkono mwelekeo huu, vinashiriki katika kuelimisha vijana kupitia mijadala na mengineo. Hicho ndicho tunachokitaka kutoka kwa vyombo vya habari. Akaulizwa, je, unaamini vyombo vyetu vya habari vinaweza pia kuchangia kwenye mapambano haya? Akasema bila shaka, kwa kiasi kikubwa vinapaswa kuwa na nafasi muhimu sana, kwa sababu kama nilivyosema mwaka 2023 kule St. Petersburg, na narudia tena leo, Urusi ilisaidia kuiokoa dunia na Afrika pia ilisaidia kuiokoa dunia. Vijana wanapaswa kuelewa kwamba kila kinachosema kwenye sinema za Hollywood si kweli, ni uongo. Ni kama simulizi ya vita ya Vietnam. Leo hii tunaona historia imepotoshwa, lakini tunahitaji kuwasiliana. Hawapendi napozungumza, wanasema naongea sana ili waninyamazishe, ili wao waseme na mtazamo wao upite. Hapana. Jambo ninalojutia zaidi ni kwamba nilitumia sehemu kubwa ya ujana wangu kusikiliza vituo vya redio kama RFI, Radio France 24. Niliwahi kuwa katika nchi ambazo vituo vyao vilikuwa vimefungwa, lakini tulitumia programu tukarekodi taarifa zao za habari kusikiliza. Lakini kuanzia wakati fulani niligundua kuwa walikuwa wanatufinyanga kiakili ili tukubali wanachotaka, na ni simulizi yao wanaotaka tuamini. Na tangu wakati huo nikaanza kutofautisha mambo na nikagundua kwamba kile wanachofanya ni hatari sana. Na leo kuliko wakati mwingine wowote nimegundua kuwa wamepotosha akili za watu, hasa wa Afrika. Ninyi mnaweza kuchangia sana katika kuamsha uelewa wa vijana ili watu waelewe jinsi dunia inavyofanya kazi na wasinaswe kwenye mtego wa watu hawa. Swali langu la mwisho kwa kumalizia kwa mtazamo chanya ni fursa gani zinazotarajiwa katika mahusiano kati ya Urusi na Burkina Faso, Mheshimiwa Rais? Swali hili akalijibu, fursa ni nyingi sana kwa siku za usoni, na kama nilivyosema baada ya kuona gwaride lile, ninaamini kuna ushirikiano mzuri sana. Kwa sasa tunanunua vifaa, lakini lazima tujenge sekta yetu ya viwanda vya kijeshi, na Urusi inaweza kuchangia sana katika hili. Unajua kwamba Urusi na wanasayansi wengi sana. Thibitisho ni kwamba tumetoka hivi punde kwenye chuo kikuu cha Mendeleev. Wanaweza kutusaidia sana katika mafunzo, pia kutufanikishia, kwa sababu tuna vipaji vingi vya vijana, vijana wabunifu wanaoweza kuvumbua vitu, lakini wanakosa misingi ya kihisabati na kisayansi kuboresha kazi zao. Kwa hiyo Urusi inaweza kusaidia sana katika eneo hilo. Itatusaidia kwenye sekta ya kijeshi, viwanda, kwa sababu mashine ndizo zinazoendesha dunia. Na leo teknolojia zilizopo, iwe ni kompyuta, mitandao, mawasiliano, Urusi inafanya kazi kubwa katika haya. Kwa hiyo siku za usoni fursa hizi zote zitawekwa wazi ili tufikie malengo tunayoyataka.
Mtangazaji akamalizia kusema, Mheshimiwa Rais, asante sana kwa mazungumzo haya yenye mvuto na maarifa mengi. Nikukumbushe mgeni wetu alikuwa Rais wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore. Asanteni. So nimekutafsiria neno kwa neno kwenye interview hii. Bila shaka umeelewa kwamba Ibrahim Traore vision yake sio ya nchi hii. Niambie katika sehemu ya comment.
Mis à l'ordre du jour pour que nous puissions donc voilà, arriver à un objectif certain que nous souhaitons.
Votre Excellence, merci beaucoup pour cet échange très intéressant et très enrichissant.